Kifo cha mtoto wa Munalove Patrick kilichotokea Jumanne hii kimesababisha huzuni kubwa. Picha ya mtoto huyo imeenea kwenye mitandao ya kijamii ambapo mastaa na wananchi wengine wanaendelea kutuma salamu zao za rambirambi. Patrick amefariki kwenye hospitali ya Nairobi alikokuwa amelazwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi. Chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi, lakini alikuwa akisumbuliwa na maradhi na amewahi kufanyiwa upasuaji takriban mara tatu. Zamaradi Mketema ametumia Instagram kuelezea taarifa mpya za msiba huo. Ameandika, kwa sasa bado mwili uko Nairobi, Kenya, na wameshaanza taratibu nyingine ili kufanikisha mwili kufika hapa nchini. Na kama kila kitu kikikamilika, mwili unatarajiwa kuletwa siku ya kesho kutwa hapa Dar es Salaam, na ndiyo taratibu nyingine zitafata. Ila kwa sasa makutano yatakuwa Mbezi Beach kwa Muna, kwa wale ndugu jamaa na marafiki watakaotaka kujumuika, na zaidi tu michango bado inahitajika sana sana ili kuweza kukamilisha taratibu zilizopo. Kama mnavyojua, lazima kuna mambo ya hospitali yaliyokuwepo, taratibu za kusafirisha na mengineyo. Namna ya kutuma nimetoa maelekezo kwenye posti iliyopita ambayo itamfikia yeye mwenyewe. Ushirikiano ni muhimu zaidi kwa kipindi hiki, bila kusahau maombi juu ya mwenzetu aliyeondokewa. Mastaa mbalimbali wametoa pole zao kwa msiba huo. Hawa ni miongoni mwao. Zari yeye ameandika, my heart bleeds with you Muna. He was one smart boy. May his soul rest in peace. Diamond Platnumz amesema, my God rest your innocent soul in peace. Hamisa Mobetto yeye amesema, yaani sijui niandike nini. RIP handsome wetu jamani. Munalove, Mwenyezi Mungu akupe nguvu zote utakazohitaji kwa wakati huu dada. Alikiba naye akasema, ni mapenzi ya Mungu, hatuna budi kumshukuru. Japo tumeumia, mimi ni mmojawapo. Poleni sana wazazi wa mtoto. Lady JD naye amesema, nina imani Mungu atampa faraja mama wa huyu mtoto. RIP ni kitu kigumu, lakini kazi yake Mola haina makosa. Pole Muna, japo hatufahamiani. Irene Uwoya naye akasema, hapana jamani, inauma da. Yaani sijui upo kwenye hali gani, maana kuna vitu vinatokea kwenye maisha hata kulia huwezi, kuongea huwezi, yaani hata ueleze inavyouma huwezi, sababu hata wewe mwenyewe unakuwa hujui. Mungu akusimamie mama. Munalove. Kajala akasema, rest in peace son. Rita Paulsen yeye ameandika akasema, to be honest, huyu mtoto simjui na I didn't know aliumwa nini, lakini niseme pole sana kwa wazazi wake kama mzazi. Inauma sana. It seems he was born a star. Sometimes it's better to live a short good life than a long miserable painful life. RIP handsome, you are straight in heaven angel. It's like a candle in the wind. Harmonize amesema, njia yetu ni moja, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti mdogo wangu. Too sad. Na sisi hapa SNS tunasema Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mtoto Patrick. Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata updates mbalimbali.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.